He take your mjulus to go and use it outside? It is his mjulus that he was using outside. Why did you cut his mjulus? Fine, umeshamkata, hana mjulus sasa, hawezi enda nje kucheat, utamkubali bila mjulus? Ulishamkata. Sasa mchukue uishi na yeye bila mjulus. Uko na ugonjwa wa akili. Ikiendelea hivi, we gonna lose so many people. Not Ladies and gentlemen, it is your man Godfrey Amimo. If it is your first time here, consider subscribing, sharing this content so that it can reach so many people. Ladies and gentlemen, we as men, our lives is in danger. What do I mean by this? Of late, there has been a rise of threats, and I think if we don't take it serious, we're gonna lose a lot of men, because what we are going currently is something that it's beyond saying, man. Sasa kama a man can be, is it being amputated or something like that? Mwanaume anakatwa nyeti zake, unakatwa mjulus just because umecheat ama umeenda nje ya ndoa. Of late, I think this week, there is a man who was chopped off his manhood, man. Yote ilikatwa bana from the stem, man. So, man, our lives are in danger. And it's upon time that government should be involved in this situation. Ikuje isaidia watu because wanaume wanaisha. And remember, nowadays wanaume wanazaliwa wachache. Baby boys ni wachache kuliko baby girls. So if this is the trend, it means in the next 10 years, we shall have a very little number of men compared to women or boys to girls. So what we are supposed to do, the government should be involved in this situation because men are losing their lives, men are being injured because of love affairs. Fine. This man alienda nje, akakuwa na another woman. Sijui hii hasira inatoka wapi, because kitambo in our tradition, our old people, they used to marry even four women, even 10. Solomon had 300 concubines, man. But sahi ukiongeza tu kamoja, grudge inasimama, and then shwa, they plan how to finish your life. Sasa kama huyu kijana mwenye amekatwa mjulus juzi juu ameenda nje, what was the reason behind that? One thing that you should know is that you did not create this man. This man was created by God, and everything that he has was created by God. You have no excuse or no reason whatsoever to come and chop off his mjulus. Wewe unamkata mjulus kwa nini? Fine, umemkata. Will you accept him without mjulus? Is it your mjulus? Did he take your mjulus to go and use it outside? It is his mjulus that he was using outside. Why did you cut his mjulus? Fine, umeshamkata, hana mjulus sasa, hawezi enda nje kucheat, utamkubali bila mjulus? Hatuwezi sema ulikata kwa sababu alikuwa anakunyima. Obviously, kama alikuwa anaenda kucheza huko nje, maybe wewe ndo ulikuwa unamnyima. Saizi umeshamkata. Okay, fine. How will he function, by the way? And even as we are talking, I don't know if he died or is still alive, man. Ulishamkata. Sasa mchukue uishi na yeye bila mjulus. You need to take this thing serious, man. And another thing, unapata ni bibi yake, yes. This guy maybe alimwoa, akaenda kwao, he was handed over the girl to him, akamleta kwake, Maybe he paid the bride wealth. Sasa alilipia mahari mtu mwenye anataka kumuua. So mi nimekuleta kwangu ukuje uniue. Is it really making sense? It's not making sense. Now, ladies and gentlemen, I think it's high time we get serious about these things. Our men are dying with no reason. Vijana wetu wanaumizwa. It was just last week wakati wenye there is a man mwenye alichomwa na maji moto. So if a woman can do that to a man, wewe unaishi kwa nyumba yangu, I'm paying rent, I'm paying all your bills, I've taken your bride wealth, then you come and do that to me. So what does that say? What if, let's turn the tables now, ikiwa wewe ndo ulipeleka mahari, ukaniona naishi kwako, then you find me doing such a thing, si utanimaliza? Kama mimi ndo nimekuoa and then you're doing that to me, if we turn the tables, ikuwe wewe ndo umenioa, what action will you take? And another thing that we need to take it serious, and the government should be involved in this, is that sisi wote ni wagonjwa wa akili. And wagonjwa wa akili means that there is something wrong with us, ni vile ijafikia tamu ya kuerupt. Tuko na wagonjwa wengi. Okay, fine, watu watasema kuna ugonjwa ya leprosy, diabetes, nini nini, but what we forget is that tuko na ugonjwa wa akili. Kama mwanamke anaweza amua to do such a thing to a man mwenye siku moja alimwambia "I love you," and then the same same man ameslide kidogo. Okay, fine, I'm not siding with the man, but what I'm not agreeing with is the act of harming this man. Sisi wote tuna ugonjwa wa akili and you need to take it serious, because ikiendelea hivi we gonna lose so many people, not men, not women, guys. So it's high time tutafute usaidizi wa ugonjwa wa akili, because if somebody can do this to you. Haya, juzi juzi there is a woman mwenye ameua watoto wote na bwana yake. Where are you going, guys? Unaua your whole family, alafu useme, "Ah, mi sina shida, mi I'm just working, man." Ati it was just a mistake, forgive me. How do we forgive you? But what you have forgotten and what the government has forgotten, kuna watu wengi sana wana ugonjwa wa akili, because vitu zenye watu wanafanya is an indication there's something wrong somewhere. Watu ni wagonjwa but hawakubali ni wagonjwa. Me, what I know is that kila mtu ni mgonjwa wa akili. Ni kama like the sugar levels. Ikishuka sana huwezi react, but there is a time wakati wenye itapanda. So we need to come up with solutions. We need to come up with solid solutions so that vitu kama hizi zisijirudie, because kama mwanamke anaweza ua the whole family, watoto na bwanake, mwanamke anaweza kata mwanaume mjulus yake, kama mwanamke anaweza mwagilia mwanaume maji moto. We have others wenye anamwagilia mwanaume acid, man. Okay, umemharibu sura, umemkata mjulus, umeua watoto wako, umefaidika na nini? Guys, kuna shida na hii shida isipozungumziwa, isipoangaliwa, isipotafutiwa suluhisho, we are going to lose a lot of people. Ugonjwa wa akili is the problem that we are facing nowadays. Actually, it is a national disaster. Hii mambo ya kata watu mjulus ilianza na wanawake wa Meru. They were saying ati their men are not performing. Na shida ilikuja ikapatikana ni walevi sana, illegal, illicit drugs, man. So shida yote wako nayo, I think the government inafaa ifungue national centers za kutibu watu ugonjwa wa akili. And they need to employ a lot of psychologists to come and talk to people.
Because kama somebody can decide to do that, si hao ni watu wenye watanunua bomu wakuja walipue nchi? Tuko na shida lakini hatukubali. You know, watu wanasemaga kama uko na kidonda kwa mguu utaiona, utafunga bandage, but hii ni ya akili, you're not seeing it unless the government ingilia katikati, ikuje iongeleshe watu so that people can know they have the problem. Kuna watu wako na shida lakini hawajui wako na shida, especially shida ya akili. Unajua people think hawa watu wenye wanatembea in the streets wenye wanaitwa wazimu ndio wako na shida ya akili. We have very normal people, they are doing their daily activities well, lakini wako na shida ya akili. Kuwa na shida ya akili haimaanishi wewe ni chizi. But the way you do things, the way you reason, man, it indicates kuna there's a problem somewhere and the problem need to be addressed. So I just call upon the government to come and be involved in this thing, because the more itaendelea hivyo, the more mambo itaendelea kuharibika, and tutablame nani? So ladies and gentlemen, I'm not happy the way things are going. Watu wanachukua sheria mikononi mwao. Kama kitu imekataa, okay, you are married, yes. Kama vitu zimekataa, go back to your parent, talk to them, call people who can help you. You can call pastors, you can call psychologists, man. You can call marriage advisors to come and help you. So wakati wenye wewe unachukua sheria mikononi mwako, you come and harm this man, unamkata mjulusi yake, unaua your family, umesaidia nini? Ukipatikana, you'll end up in jail. Me, I normally say, kama vitu zimekataa, just accept and move on. There is nothing bad like moving on. Kumove on haitaleta hasara yoyote. Just move on and do your things. Na kama unajua hupendi mtu, wachana na yeye. Tell him akubali, fine, akikataa sawa, but utakuwa ume make your own mind rather than uendelee kuvumilia and then you come and do some things like this, because huyu mwanamke akipatikana saa hii, he will end up in jail. Ataenda afungwe jela for some years. Na ni kitu yenye ingesolviwa ishe. So guys, we need to be serious, man. Our men wanaisha, our men wanaumizwa kila siku. Sasa umenichoma na maji, nimeharibika sura. Will you afford to walk with me in the streets as your husband? Wewe umenikata mjulus. Haya, how will I perform to you? Guys, mi nimekasirika sana. If it is your first time in this channel, subscribe, guys. But lazima tuongee ukweli because tunaumizwa as men. Kama kungekuwa na hiyo docket ya ambassador of men, ningesimama. Kuna women rep na kuna men rep. Sasa kungekuwa na men rep, ningesimama because hatuna haki, man. Wanaume wanaisha, wanaume wanaumia, they have no one to talk to. Hii kitu inaitwa men conference inafaa ikuwe serious na tukuwe na date yetu kama wanaume, we go and talk as men, man. I'm just hot, man. I'm just hot, man. My mind is boiling, man. Anyway, for further conversation, let's talk on the comment section. Let's meet on the comment section and talk more about this thing, because if you continue like this, in the future generation, we'll have wanaume wachache sana. And vitu kama hizi ndio zinafanya men wanaogopa kuoa. Juzi, there is a story I did last time. Kwa nini wanaume hawataki kuoa nowadays? So kama some things like this ones zina happen, do you want to tell me that mwanaume atakuwa encouraged to go and get married? It will not happen because mwanaume hatataka kufanyiwa the same thing wanaume wengine wanafanyiwa, and to avoid that, hatataka kuoa.
And nowadays wanaume hawana shughuli na wanawake because you know it's like when you're marrying, you're bringing problems to you. Unless unaoa ama unaoa kwa mtu mwenye anajielewa, mtu mwenye anaelewa vile vitu zinaenda. But ukioa ama uoleke na mtu mwenye ako na shida ya akili, it's like buying problems to your lives. You're trading problems to your life. So don't ask me questions kwa nini nowadays wanaume hawataki kuoa. So kama hizi ndio vitu zenye wanafanyiwa, wanajua uko na mtu but ukimess kidogo, badala ya kurekebisha unakatwa nyeti zako. We are not safe guys, man. Mwanaume akuja kwa nyumba amechoka, yeye ni kulala tu. Okay, whether he's drunk or not, amechoka, atalala. Na kama mwanamke ana shida ya akili, he can do what this lady did. We men will have to be sleeping with jeans and overcoat and overall and things like that. So kuna wanaume wengi wenye wametoroka maboma zao because of things like this. Anajua bibi yangu akikasirika, it's over, ama nimeisha. So men are living in fear, na hiyo fear ndio inaleta shida mingi kama hizi. Wanaume wanahepa majukumu and you end up calling them deadbeats. Kuna wanawake wengine ni wanyama guys, ni wanyama. Akikwambia nakukata, alishakukata kitambo. A woman tells you utaona, and that's it. That's it. Anakwanga amemaanisha chenye amesema. But we hadi najihurumia bana. God, kama unaweza kata mtu mjulus na ni husband wako, sasa utataka kupepete aje? Surely atakupepeta na nini? Na kwanza ulikatia kwa stem, so there is nothing left, man. Huh? Unless iko hatarini. I think this is a national disaster. Let me stop there. If it is your first time on this channel, subscribe, share this content so that it can reach so many people. Until next time, bye bye. My name is Godfrey Amimo.